Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Makosa wanayoyafanya wanawake walioko kwenye ndoa. Kwanza, ndoa ni jambo la baraka, lapaswa kuheshimiwa na sehemu inayowafanyia tendo hilo la ndoa inapaswa iheshimiwe sana. Tusiishi kimazoea, tusiishi kwa kuwafurahisha watu, bali tuishi maisha ambayo yatastawisha ndoa zetu. Tuzingatie baadhi ya mambo. Chumba na kitanda cha wanandoa kiheshimiwe. Hapa tunaanza na wahusika, yawapaswa waheshimu chumba au kitanda cha wanandoa. Dada zangu, uliyeolewa ni kosa, narudia tena, ni kosa kuruhusu binti au kijana aliyefika barehe kukalia kitanda cha wanandoa au kuruhusu watu hovyo kukalia kitanda cha wanandoa. Tuelewe ya kwamba ndoa ni jambo jema na tendo lake limebarikiwa na sehemu linapofanyiwa kumetakaswa, hivyo ibaki kuwa siri ya chumba au kitanda cha wanandoa ni siri ya watu wawili. Kwa wale wenzangu tunaoishi room moja, tusiwe na mazoea ya kuwakaribisha wageni kukalia vitandani mwetu, na hata ikiwezekana stori pigieni nje. Mpo hapo, mume akirudi, acha shughuli zote kampokee. Huenda hajabeba kitu chochote, ila walau kumsalimia na umpe pole na kazi. Sasa wanandoa wa siku hizi, mwanaume amerudi, wewe unapiga umbea, anakupita, anaelekea ndani, yaani hata ushtuki wala huelewi chochote. Kampokee na umuulize siku ilivyoenda. Kumbuka umeolewa ili kumfurahisha mtu mmoja na sio mashoga zako. Usafi wa mume unafanywa na mke. Hapa nilishasema ila narudia tena. Unakuta mwanaume ana nywele kama manyoya ya paka, anakucha kama jini makata, afu waambia eti ni mume wa mtu. Mchepuko inaroga sana kwa kutumia nywele, kucha na uchafu wa shingo. Hivyo hakikisha mwanaume wako unamsafisha wewe na asijisafishe mwenyewe. Siri ya wanandoa zitatuliwe na wanandoa, na ikibidi atafutwe mtu mwenye busara kuombwa ushauri. Wanawake wa siku hizi, mitandao ya kijamii imekuwa kama mahakama, yaani kila jambo ni mtandaoni. Sio kosa kuomba ushauri, ila kosa ni kusema kila yanayohusu mitandaoni na pengine hukutakiwa kusema. Mfano, mwanaume wako anakuandaa vizuri, unasema mwanamume wako kakununulia gari, unasema mitandaoni. Ina maana wema na waovu, kuna majini na wachawi. Sasa kama sio unatafuta kurogwa ni nini? Omba ushauri inapobidi, lakini kwa mfumo ambao hautaonesha kama wewe ndio muhusika. Kupendeza ni kila siku na sio mpaka utoke. Wanawake wengi wanajisahau hapa. Mwanamke hujawahi hata kununua mini skirt, hauna pendo wala kale kanguo kalaini kabisa. My dear, wanaume wanaona vingi nje. Hata kama inabidi kuvaa heshima, heshimu, lakini sio kwa mumeo. Mume avaliwi kijola wala kitenge doti tatu. Tengeneza nywele zako, nukia, paka vipodozi, poda na viwanja vyako. Ukiwa na mumeo, binti, hakika utampendezesha mumeo. Sio ngozi inaparama kama mhogo mbichi. Hii haitakupa mwelekeo mzuri. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu uweze kujifunza zaidi. Asante na karibuni tena.